Unapofanyiwa vitendo vya ukatili na mwenzi wako, kwa maana ya mke wako, njoo utoe taarifa, tunamshughulikia huyo mama. Kwa nini akufanyia ukatili? Ila shida yenu ninyi kina baba, mkifanyiwa hivyo vitendo hamsemi, mnakaa kimya. Sijui tunaelewana? Na kikubwa zaidi, wakina baba wengi wanakuambia tunaona aibu kwamba leo mimi nije niseme Mama Sophie kanipiga. Ndugu zanguni, nyinyi sasa mnavyoacha kusema haya mashtaka, mambo ya ukatili mnaofanywa na wake zenu, ndio tunatengeneza makesi makubwa. Yaani nyinyi ndio mnajizalishia kosa kubwa. Badala ungeleta lile kosa la shambulio la mke wako alokushambulia, ungeleta lile kosa la mke wako analokunyima unyumba, ungeleta lile kosa la mke wako analokufanyia ukatili mbele za watoto, ungeweza kupewa ushauri au mama angechukuliwa hatua. Na sisi hatupo kwa ajili ya kuvunja ndoa. Ndio maana sisi dawati la jinsia hatufanyi kazi peke yetu. Tuna wenzetu maafisa ustawi wa jamii, tuna wenzetu maendeleo ya jamii, tunafanya kazi na hospitali, kwa maana ya kwamba ukifanyiwa kitendo cha ukatili basi hospitali ile ikusaidie kukutibu. Lakini mwisho kabisa tunafanya na mahakama ambao wao ndio waamuzi wa mwisho wa sheria, kwamba huyu mtu amefanya hichi kitendo, adhabu yake ni nini. Sasa unapokaa kimya umefanyia kitendo cha ukatili, wewe unaamua kujichukulia sheria mkononi. Leo tumekuwa tuna kesi za wakina baba wanawaua wake zao. Jamani, inasikitisha, inauma. Yaani baba, unapopata taarifa za mke wako anakufanyia vitendo vya ukatili, au umesikia tetesi mke wangu anachepuka, unashindwa kutoa taarifa, unaamua kurudi nyumbani, unasema leo namtoa roho. Na damu ya mtu jamani haiendi bure. Utasema atatoroka mababu, tutakukamatia hata Iringa. Unazunguka, unajikuta umewaacha watoto. Sasa mama umemuua, amefariki, watoto wanabaki wanatangatanga, hawajui washike wapi waache wapi. Ndugu zanguni, lakini hivi vitendo vya ukatili kwa wakina baba vipo. Wakina mama sasa hivi na sisi tumekengeuka, tunachepuka, tunanogewa huko, tunakuja kuwaua wao wakina baba. Siku hizi wakina baba wanawekewa sumu. Yaani mama anaona kuishi na hili lizee ni kero, hili lizee ngoja nilimalize. Sijui tunaelewana jamani? Hivi vitendo vikitokea tusikae kimya, tuhakikishe tunakuja kutoa taarifa.
Panakuwa na ugomvi mkubwa, na ndio maana inanipeleka kwa mimi nitoroke, basi nimwachie nyumba aendelee kuishi na watoto. Sasa hapa aliyesababisha nani? Ni mama, ni mgomvi na wana nguvu, wanatupiga, tunapigwa wanaume, wapo wanaopiga. Sasa je, kwa namna hiyo hiyo ambayo mnaendeleza kutufundisha, kwa nini sasa tusipige kelele sasa na sisi wanaume kwamba na sisi tunapigwa? Baada ya kusema tu wanawake wanapigwa, hata sisi tunapigwa. Ianzishwe sasa na hiyo kwamba na sisi wanaume tunapigwa.
Sawa. Binti alikuwa anafundwa, si mnanielewa? Bibi anaita wabibi wenzie hata watatu wanne, wanamkalisha pale. Mwanangu Beatrice, unaenda kwa mume. Mume anatakiwa 1, 2, 3, 4. Usifanye 1, 2, 3, 4. Sasa huyo binti kapata mchumba. Wabibi wakamkalisha kama kawaida. Akaingia kwenye ndoa. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, yale niliyotoka kuyazungumza ya kutamani maisha ya watu. Binti akaona hii ndoa yangu nafanyiwa ukatili na nyanyasika. Akasema huyu baba mimi namuua. Siwezi kuishi na huyu baba. Alipofikiria kwamba hawezi kuishi na baba, akakumbuka kwamba wakati nakuja kwa huyu baba niliitwa na wazee, ngoja nirudi kwa bibi. Akarudi kwa bibi yake akamwambia, bibi, mimi yule baba kuishi naye ndani siwezi. Kwa nini mjukuu wangu nimeshindwa? Mwanaume ananichelewea kurudi, mwanaume ananipiga, mwanaume ananisemea maneno mabaya. Mimi bibi nimewaza, nikimwona anatembea barabarani roho yangu haiwezi kufurahi, nataka nimuue. Bibi akamwambia hivi, unataka kumuua eh? Mimi nakupa dawa, lakini hii dawa nayokupa inatakiwa huyu mwanaume afe taratibu. Akifa ghafla utashtua kijiji. Afe taratibu. Mume wako anapenda nini? Akasema leli baba bibi, linapenda chai kweli. Anapenda chai sana, kupa hii dawa. Utamwekea chai asubuhi na jioni. Ndani ya muda kadhaa atakufa taratibu. Na umpe, na hii chai unapompa umpe kwa mapenzi mazito. Yaani umpe kutoka moyoni. Binti akanunuliwa glucose ikafungwa kwenye rambo akapewa. Akarudi kwa mume wake. Akaanza sasa asubuhi ya kwanza, baba Chanja, karibu chai mume wangu mzuri nakupenda. We, kuna nini? Ah, baba Chanja, kunywa chai ndio uende kazini mume wangu, nakupenda sana. Kwa hiyo akaendelea kumpa ile chai asubuhi na jioni kwa upendo kutoka rohoni. Baba Chanja akabadilika. Siku ya kama ya saba, baba Chanja akaleta nini?
Kitenge. Kamletea kitenge. Mama Chanja, kitenge hiki hapa mke wangu, jifunge upendeze. Ndani hali ilikuwa ni ngumu, walikuwa wanashindia matobolwa. Baba akabadilisha akaanza kuleta na nyama. Akirudi analeta yeboyebo. Yaani akawa kila akitoka kazini kwenye vibarua vyake anamfikiria Mama Chanja nyumbani na zawadi. Mama Chanja naye anaendelea kumpa ile chai kwa upendo. Si mnanielewa? Anatoa ile la rohoni. Baadaye yule mama akaona, mbona saizi Baba Chanja upendo umezidi. Sioni matusi, sioni vipigo, sioni maneno ya kejeli. Akarudi kwa bibi. Bibi, nakuomba unipe dawa, mume wangu sitaki afe. Unaona? Akasema naomba dawa, sitaki mume wangu afanye nini? Bibi akamwambia hivi, mjukuu wangu, ile ilikuwa sio dawa. Nilitaka uwe mama bora kwa mume wako. Sio mnanielewa? Akasema nilitaka uwe mama bora kwa nani? Sasa leo nawaambia wakina mama wenzangu hivi, hawa wakina baba tunaweza tukawafanya sisi watufanyie ukatili, au pia sisi tunaweza tukawafanya wasitufanyie ukatili. Baba anaondoka asubuhi anaenda kibaruani jamani, mpaka jioni, hata kumpigia simu, hata kumwambia mume wangu pole na kazi. Amerudi, hata kumwambia baba nani pole na kazi, hakuna. Unakuwa una mawazo yako kichwani. Jamani, hiyo scenario inatufunza kwamba wakina mama, kumbe unaweza ukaupunguza ukatili kwa kumheshimu huyu baba na kumpenda kama wakati mnatongozana ile mara ya kwanza. Maana wakati baba Chanja anazungusha mguu wake kila siku amekaa kwenye kona hapo. Njoo hapa kona ya mababu. Tukutane kona ya mababu. Sasa leo ndani hizo tukutane kona ya mababu mbona hazipo? Kumbe wewe kuna kipengele unakuwa umefanya nini? Umefeli, unamfanyia ukatili huyu baba. Lakini kina baba, nimalizie kwa kusema kwamba na sisi tujitahidi kutekeleza majukumu yetu vizuri. Huyu mama ukitekeleza majukumu yako hata kama kwa kiwango kidogo, ukajitahidi mke wako naye awe mwanamke kama wanawake wengine, si ndio? Mke wako naye hata umepata kaela ukaja na kakanga. Sisi kina mama tunaridhika na vitu vidogo, hata leso.
Sana sana.
Sijui kina mama wenzangu mnasikia? Hata kapipi. Kuna mtu amesikia hata kapipi, lakini sasa wewe baba huleti. Ila tu kina baba mkifanyiwa vitendo vya ukatili msiache kutoa taarifa. Jamani, asanteni.